Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ndugu mgeni rasmi, siku ya leo pia tunawakumbuka wenzetu waliopoteza maisha kwa janga hili. Tunaishukuru serikali na wadau mbalimbali wanaoendelea kuweka mikakati na kutekeleza afua mbalimbali kwa ajili ya mapambano dhidi ya ukimwi. Kwa sasa tunaongozwa na mkakati wa 93 ambao ulieleza kuwa hadi ikifika mwaka huu wa 2020 90% ya watu wanaoishi na VVU wanapimwa na kujua hali zao za maambukizi. 90% ya waliogundulika kuwa na maambukizi ya VVU wawe wameanza kutumia dawa za kupunguza makali ya ukimwi, yani ARV, na 90% ya waviu wanaotumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi wawe na kiwango cha chini sana cha virusi katika damu. Katika kufikia malengo hayo, tunaamini jitihada za pamoja na ushirikiano wa karibu unahitajika baina ya sisi wananchi, serikali, wadau wa ndani na nje ya nchi na asasi zisizo za kiserikali. Ndugu mgeni rasmi, mkoa wa Morogoro ni miongoni mwa mikoa iliyoathirika kwa kiasi kikubwa na virusi vya ukimwi, na manispaa ya Morogoro ina maambukizi makubwa ukilinganisha na halmashauri nyingine, na hii ni kutokana na sababu ya kijiografia ambayo ni njia panda ya kuelekea mikoa mingine na nchi jirani. Jiografia hii inasababisha mwingiliano mkubwa wa watu kutoka sehemu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Kutokana na suala hilo, tunaomba serikali itusaidie kuimarisha zaidi huduma za upimaji wa VVU na huduma zingine zinazohusu VVU na ukimwi.
Kwa mwaka huu Januari mpaka Septemba kwa mkoa wa Morogoro, walioko kwenye huduma jumla yao ni 65,098. Kati yao wanawake ni 44,005, wanaume ni 21,093. Na walioko kwenye dawa jumla yao ni 61,615. Kati yao wanawake walikuwa ni 41,605, wanaume 20,010. Na kwa waliopimwa kwa mwaka huu jumla yao ni 153,676. Kati yao wanaume ni 64,973 na wanawake 88,703. Na waliogundulika kuwa na maambukizi katika upimaji huu jumla yao walikuwa ni 11,809. Kati yao wanaume walikuwa 4,819, wanawake 6,990. Na kiwango cha maambukizi, katika hao waliopimwa, walioko kwenye huduma na walioko kwenye maambukizi, kuna halmashauri kama Morogoro Manispaa ambao wanaongozwa kwa kuwa na wagonjwa wenye maambukizi ya VVU ambao ni kati ya wale 1,809 kutoka Morogoro Manispaa walikuwa 2,365 ambao wanawake walikuwa 1,515 na wanaume 850.
Uratibu wa shughuli za mapambano dhidi ya ukimwi ni swala mtambuka, kila mmoja kwa nafasi yake atimize wajibu wake. Hapa nina maana sekretarieti ya mkoa ambayo inayo dhamana ya kupokea miongozo na kuishusha katika mamlaka za serikali za mitaa na wadau wengine, itimize wajibu wake kikamilifu kwa kupeleka miongozo hiyo na kufanya ufuatiliaji. Wakurugenzi wa halmashauri watekeleze miongozo hiyo na kuitafsiri ipasavyo katika ngazi ya kata na katika ngazi ya vijiji. Pia wadau wengine wote kwa maana ya waajiri, wakuu wa taasisi za elimu, vyuo, sekondari, shule za msingi na viongozi wa dini. Napenda kusisitiza umuhimu wa viongozi wa dini kwa sababu viongozi wetu wa dini, kama tulivyoanza hapa, tumeanza kwa dua na kuanza kwa sala. Viongozi wetu wa dini wamekuwa na mchango mkubwa sana pale ambapo serikali inataka kufikisha ujumbe katika jamii. Wao wana waumini wengi. Kwa hiyo naomba Tuendelee kutoa wito kwa jamii kuzingatia misingi ambayo tunaelekezwa na wataalamu ili kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa salama. Tusisitize malezi mema katika ngazi ya familia, lakini pia tuhakikishe kwamba katika sehemu zetu za kazi waajiri wahakikishe zile kamati za ukimwi katika maeneo yetu ya kazi zinakuwepo na zinashirikisha watumishi wa eneo husika, na pale ambapo inapotokea baadhi ya watumishi katika taasisi fulani basi wana yale maambukizi, utaratibu ufanyike kwa mujibu wa miongozo na tuepuke kuwanyanyapaa, kwa sababu watumishi hawa walisomeshwa na serikali kwa gharama kubwa. Tunahitaji kuendelea kupata huduma zao, na tuepuke ile dhana kwamba mtu anapokuwa na maambukizi basi hapo ndio mwisho wa maisha. Mnapozingatia kanuni na miongozo ya wataalamu, mnayo fursa ya kuishi na kuendelea kulitumikia taifa, na isitoshe unaweza kaishi muda mrefu zaidi kulikoni mtu mwingine ambaye hana maambukizi, kwa sababu masuala haya yanatokea kwa uwezo na nguvu za Mwenyezi Mungu. Lakini pia nitoe wito kwa wanafamilia, tusiwaachie uhuru wa kutosha watoto wetu, hususani watoto wetu ambao wanasoma katika maeneo ya mbali na shule zao. Na hapa nitoe wito kwa wakurugenzi wa halmashauri kuona uwezekano kadri ambavyo rasilimali zinaruhusu, tujenge miundombinu ya mabweni ili watoto wetu wa kike waweze kupata fursa sasa ya kusoma jirani na maeneo ya taasisi. Tuepuke na ile wanapotoka umbali mrefu, kwa sababu wanapopita njiani ni rahisi sasa kupata vishawishi kwa watu wasio wema.